وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayidina rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Tukirudi tena katika kipindi chetu cha Burdatul Madih, kasida mzuri ya Alimamu Albusiri, tukitanawal baadhi ya maana na baadhi ya faida zinazopatikana ndani yake. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe kabuli katika mambo mema kama haya na atujalie ni wenye kueveka na maana yaliyomo ndani yake. Tulimaliza mlango wa kwanza ya masala ya ghazl, masala ya kutaja mapenzi na wanaona anayependwa na dalili za mapenzi, na mapenzi kwa yana mambo mingi, yana wenye kulaumu, yana wenye kukutongea. Alimamu Albusiri mwisho katika mlango ule alisema, inni tahamtu nasiha shaibi fi adhali wa shaibu abadu fi nushin ani tuhami, ni mimi nimezituhumu, nimezitilia shaka nasiha shaibi, yani mvi ambazo kwamba ni zenye kunipa naswaha, fi adhalin, katika kunilaumu, wa shaibu na filhali, yani pamoja na kuwa mvi abadu ni zenye kukaa mbali zaidi, ani tuhami, na kutuhumiwa, fil adhal, fi nushi, yani maanake washaibu mvi abadu ni zenye kukaa mbali, ani tuhami, na kutuhumiwa na kutuliwa wasiwasi, kutuliwa shaka, fi nushi, katika nushi. Pamoja na kuwa mvi hazina wasiwasi, zikija huwa za kuonesha kuwa tayari bwana umekuwa mzee, lakini mimi nimetilia wasiwasi, itakaifu wewe Alimamu Albusiri ambao kwamba wanilaumu, au kaifu wewe wenye kunilaumu, yoyote ule ambao kwamba atakuwa ni wenye kulaumu, ikiwa ni Imamu Busiri ulaumu moyo wake, au ikiwa amefanya tajridi inkana kwamba kuna mtu yamlaumu yeye. Sasa Alimamu Albusiri aingia katika masala ya nafsi akisema, fa inna amarati bisui matta'adhat min jahliha binadhiri shaybi walharami wala a'addat min alfi'li aljamili qira dhayfin alamma bira'si ghayra muhtashimi law kuntu a'lamu anni ma uwaqqiruhu katamtu sirran badali minhu bilkatami man li biraddi jimahin min ghawayatiha kama yuraddu jimahu alkhayl billujumi. Fa inna ammarati, alipomaliza maneno kuhusu masala ya ishqi na hawa, alinakilika mwenye kasida Alimamu Albusiri katika kuzungumzia masala ya nafsi. Mapenzi tunaopenda duniani yako sampuli mbili, imam ni mapenzi sahihi, mapenzi ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama ni mapenzi ambayo kwamba nafsi itatupeleka mapenzi mengine. Alimamu Albusiri akaingia katika kuizungumza nafsi yake, akasema fa inna ammarati, ta'lil ambao kwamba ni sababu ya mtu kujiuliza kwa nini Alimamu Albusiri amesema inni tahamtu nasiha shaibi fi adhali, mimi nimezituhumu, nimezitilia wasiwasi hizi mvi katika kunilaumu, kwa nini zitilia wasiwasi? Sasa atoa sababu, kwa sababu inna ammarati, hakika nafsi yangu yenye kuamrisha maovu sana. Yani fa inna nafsi al-ammarata, hakika nafsi yangu yenye kuamrisha maovu sana. Na alikuwa Imam Busiri aweza kusema fa inna amirati amirun, nafsi itakuwa ni amiratun. Alikuwa sema fa inna amirati bisui, lakini akaleta kwa wizani wa mubalagha, ammaratun allamatun, yenye kuniamrisha maovu sana, kwa sababu nafsi ni yenye kuamrisha maovu sana. Akasema fa inna ammarati, hakika ya nafsi yangu yenye kuniamrisha maovu sana, bisui, yani kuniamrisha maovu, ndio fa inna ammarati bisui, yani inna nafsa la ammaratun bisui, kama Nabii Allah Yusuf alivyosema, wama ubari'u nafsi, sitakasi nafsi yangu.
Inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi ni yenye kuamrisha maovu sana. Mtu afai kuitakasa nafsi yake, kujiona yeye ni msafi. Lahdha lahdha za kupeleka kwenye jambo la baya, waliyadhu billahi min dhalik. Kwa hivyo Imam Busiri asema fa inna ammarati bisui, hakika nafsi yangu yenye kuniamrisha mimi bisui, maovu, fitna, adhabu, balaa. Matahadhat, hii nafsi haikuedheka, haikupata maawidha, haikuregea nyuma. Min jahliha, kutokamana na ujinga wake. Min jahliha, kutokamana na ujinga wake, kutokamana na kutokubali naswaha. Yani hii min imekuja ta'lili, yani maanake fa inna amarati, hakika nafsi yangu yenye kuniamrisha maovu, yenye kuniamrisha sana, bisui, kuniamrisha mambo maovu, kuniamrisha mambo ya fitna, kuniamrisha mambo ya balaa. Matahadhat, hii nafsi haikuipata mawaidha, haikushikilia mawaidha, haikuongoka, haikuedheka. Min jahliha, ay li jahliha, kwa sababu ya ujinga wake, pamoja na kuwa yapewa mawaidha, lakini kwa sababu ya ujinga wake haikupata mawaidha, haikuedheka, haikuongoka, haikurudi nyuma. Min jahliha binadhiri shaibi walharami, binadhiri shaibi, kwa chenye, yani manake haikuedheka kwa kupewa nasiha au kwa kuonywa na mvi, walharami, na uzee. Hii nafsi yangu yenye kuniamrisha maovu sana haikuedheka, haikupata mawaidha, haikuongoka. Kuongoka kwa nini? Kuongoka kwa nadhiri shaibi, kwa shaibi, mvi ambao kwamba ni zenye kupa onyo, yani kama zimekuja zile mvi zamwambia Alimamu Albusiri, umekuwa mzee. Ama mvi zimetutoka mimi na wewe, zile mvi zatuambia ehe, uzee tayari. Sawa. Kwa hivyo binadhiri shaibi, kwa mvi ambazo kama ni zenye kupa onyo, walharami, na uzee, uzee wa kupa onyo, dalili ya uzee na umefika mwisho, mvi zimekuja. Lakini hizi mvi na uzee mimi sikuedheka nazo, nikazifanya kama nazi ignore, kama sizijui, ndio min jahliha, yani kama shore zake bana. Sasa Alimamu Albusiri asema fa inna amarati bisui, hakika ya nafsi yangu yenye kuamrisha sana bisui, maovu, matahadhat, haikuedheka, min jahliha, kutokamana na ujinga wake. Ay matahadhat binadhiri shaibi, haikuedheka kwa mvi ambazo kwamba ni zenye kupa onyo, walharami, na uzee. Kwa sababu gani? Min jahliha, kwa sababu ya ujinga wake. Si hivyo tu, wala aadat, nafsi haikuandaa. Aadat ni kitu mtu kuandaa. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhuha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa. Kwa hivyo aadat ni kuandaa. Nafsi hii baada ya kuwa haikuedheka, wala aadat, wala haikuandaa. Aadda yuiddu i'dad, al-i'dad ni kuandaa. Wala aadat, wala haikuandaa min alfi'li aljamili. Na utaona aadat hiji kilma cha sasa hiji kilma hichi aadat ukitafsiri kwa sasa, hata ukienda kwenye simu ukibadilisha Kiarabu utaona setting pale kwenye application ya setting Kiarabu utaona imeandikwa al-i'dad. Sasa nafsi yangu baada ya kuwa nimetokwa na mvi mimi haikufanya setting tena kusema kwa ehe, moyo, hizi mvi zimekuja ni uzee huu, kwa hivyo nataka nifanye setting ya mwili wangu ili mambo machafu nitoke kwenye mambo, nilete toba, mimi naenda kwenye uzee, sababu sijui nitakufa lini. Na haimaanishi kuwa mpaka ufikie uzee ndio ulete toba, tulete toba, bali atakana mimi na wewe tulete toba kuanzia utotoni. Lakini sasa mpaka umekuwa mzee pia tumekuwa wazee bado hatufanyi setting. Kwa hivyo wala aadat, wala haikufanya setting, manake wala haikuandaa min alfi'li aljamili, kutokamana na vitendo vizuri, qira dhaifin, kwa ajili ya kumwandaa mgeni. Mgeni ni upi? Alamma, ameshukia, birasi, ala rasi, juu ya kichwa changu, ambao kwamba ni mvi zimenitoka. Ghaira muhtashimin, mgeni huu amekuwa si mwenye kuheshimiwa. Wala aaddat, wala nafsi hii haikuandaa min alfi'li aljamili, kutokamana na kitendo kizuri. Qira dhaifin, kumwandaa mgeni, kwa ajili ya kumwandaa mgeni. Kaida na dasturi, unapojiliwa na mgeni lazima uende uandae nyumbani, uandae mambo mazuri, usafishe safiche, ujipange vizuri, utengeze tengeze baadhi ya mambo. Sasa mvi zimetoka Ni mgeni amekuja, lakini nafsi yangu haikuandaa mambo mazuri kumkaribisha hu mgeni. Wala aaddat min alfi'li aljamili, wala haikuandaa kutokamana na vitendo vizuri. Qira dhaifin, kwa ajili ya kumwandaa mgeni. Alamma, ameshukia, min alilma, kutokamana na kushukia. Alamma, kushukia kitu, yani kitu kushuka kwa mahali. Ule mmoja katika shuara asema alammat fahayat thumma qamat fawaddaat falamma tawallat kadat an-nafsu tazhaqu. Alammat, ameshukia, kushukia mahali. Birasi, kushukia juu ya kichwa changu. Ghaira muhtashimi, mgeni huu alikuwa si mwenye, hali ya kuwa si mwenye kuheshimika. Yani aulaumu moyo. Kisha asema lau kuntu a'lamu, lau ningelikuwa najua, anni ma uwaqiruhu, mimi sitomuheshimu. Katamtu sirran badali minhu bilkatami. Lau kuntu a'lamu, lau ingelikuwa mimi najua, anni ma uwaqiruhu, anni ya kuwa mimi, ma uwaqiruhu min at-tawqir, waqara yuwaqiru, ana uwaqiru, ana uwaqiruhu, ma uwaqiruhu, sitomheshimu. Katamtu, ningelifita, sirran, siri, badali, imenidhihirikia mimi, minhu, kutokamana na hizo mvi, bilkatami, kwa hina, ningelipaka rangi kichwa, angalau mkipita barabarani mtu asiniambie amekuwa mzee na bado bana naendelea na mambo yake bana. Ningelificha nionekane bado ni kijana. Asema lau kuntu, lau ningelikuwa, a'lamu, najua, anni, ya kuwa mimi, ma uwaqiruhu, sitomuheshimu, min at-tawqiri bimaana at-ta'dhim wat-takrim wal-ihtiram. Na ma uwaqiruhu, sitomheshimu mgeni, he yarudi kwa dhaif. Sasa sema leo hu mgeni mimi mgeni amekuja ambaye kwamba ni mvi, mgeni huyu mimi sikufanya matendo mazuri kumwandaa. Sasa asema Imam al-Busiri, lau kuntu, leo ingelikuwa, a'lamu, najua, anni, ya kuwa mimi, ma uwaqiruhu, sitomheshimu ho mgeni ambaye kwamba ni mvi, sitofanya mambo mazuri. Katamtu, ningelisita. Katama bimaana al-ikhfa, wala taktumu ash-shahadata wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu. Yani katama ni kuficha kitu, yani kukistiri. Sasa asema leo ingelikuwa mimi najua sitomheshimu huyu mgeni ambaye kwamba ni mvi, katamtu, ningelisita, sirran, siri ambayo kwamba siri yenyewe ni ile mvi zinavyomuonya kuwa tayari bana kusafiri, wewe tayari umekuwa mzee, tosha na maovu. Ningelifita sirran badali siri ambayo kwamba imenidhihirikia mimi, kwa sababu ukitoka na mvi kila mtu hujua nywele huu nyeupe zimemtoka ule bwana kwa uzee. Kwa ufupi ningelificha hii siri. Katamtu sirran badali, imenidhihirikia mimi hiyo siri, minhu, kutokamana na hiyo siri yenyewe, bilkatami, ningelificha hiyo siri bilkatami. Alkatam ni nabtun yukhtadabu bihi kalhinna, ni mmea ambao kwamba watu walikuwa wakijipakia rangi kama hina vile watu wanavyochora hina vile. So kwa hivyo maana yake ningelificha hii siri kwa hina, ningelitafuta hina nikapaka. Maana beti leo ningelikuwa najua kuwa mimi sitomheshimu huyu mgeni ambaye kwamba ni mvi, kwa kumwandalia mambo mazuri, nifanye vitendo vizuri, nibadilike. Katamtu sirra, ningelificha hii siri ambayo kwamba imenidhihirikia mimi kwa kupaka rangi. Ningelipaka rangi watu wasijue nimetoka na mvi, lakini nimetoka na mvi bado nafsi yangu inaniamrisha mambo mabaya. Al-Imam al-Busiri akaendelea kusema, akasema man li biraddi jimahi, na nani mimi, ni nani atanidhamini mimi? Manli ay man yatakaffalu, ni nani ambao kwamba atatakafal, atanidhamini katika kesi hii ya kujiliwa mgeni kisha mimi nisimuheshimu? Jamani, asema nani ambao kwamba atanidhamini mimi biraddi jimahin min ghawayatiha, kukiregesha jimah, kiu cha farasi. Jimah, maana jimah ni pale ule farasi anavyokataa kupanda, anavyoleta ujeuri, ule ukali wake ule, ndio maana ya nini Jimah. Sasa Alimamu Albusiri amefananisha nafsi ni kama mnyama ambao kwamba ametoka toani, hataki kusikia, ametiwa lijamu, hataki kusikia. Sasa asema manli, nani ambao kwamba atanidhamini mimi, atanisaidia, biraddi jimahin, kwa kuregesha nyuma jimah, yani huku kutoka toani kwa nafsi yangu hii ambayo kwamba imekuwa kama punda, imekuwa kama farasi, nani atakuja kuituliza aipunguze ukali wake? Min ghawayatiha, kutokamana na kupotea. Hii nafsi imepotea na imekuwa kali, imetoka toani kama vile farasi na punda anavyotoka toani. Sasa ni nani ambaye kwamba atakuja kuregesha ukali wake? Ndio hiyo jimah, kiu cha farasi. Kama yuraddu jimahu lkhaili, kisha akasema kama vile ambavyo kwamba huregeshwa ule ukali na kule kutoka toani farasi, bilujumi, kwa lijamu. Ni kama asema jamani, nani atanisaidia hii nafsi yangu aje aitie kamba ile lijamu ambayo kwamba hutiwa farasi, kile chuma ambacho kwamba hutiwa hapa kina kamba nyuma, farasi akifanywa hii ya huku, ikivutwa farasi uko na huku, ikivutwa kwa huku farasi uko na huku, ikishikwa zote mbili hivi farasi usimama. Sasa Alimamu Albusiri amefananisha nafsi ni kama farasi ambayo kwamba ana jimaha, ametoka toani. Alimamu Albusiri auliza man li biraddi jimah, nani ambayo kwamba ataniregesha hichi kiu cha farasi ambacho kwamba nafsi yangu imegeuka kama farasi, kama vile ambavyo kwamba watu huregesha farasi kwa kamba zile lijamu. Nataka nipate mtu. Na hapa utaona huu ubeiti Alimamu Albusiri aelezea masala ya kutafuta wasila ili upate mtu wa kukuongoza katika mambo, masala ya kuwa kuongoka, upate mtu murshid ambao kwamba atakuongoza. Mimi na wewe lazima tupate mtu atatupa nasiha, tupate murshid atatuongoza. Kwa nini? Kama alivyosema Abu Yazid al-Bastami, man lam yakun lahu shaykhun fa shaykhuhu shaytan, mtu ambaye kwamba hana shekhe, yeye keti na akili yake tu, hataki rai ya mtu yoyote, hataki nasiha ya mtu yoyote, yeye dini yake ndio iko sawa, ni yeye tu afunge kitabu yeye peke yake kwa akili yake, bila kupata shekhe yoyote, bila kupata mtu wa kukuongoza, basi shekhe lake ni shetani huyo. Utaona katika maana betu huu ni lazima nafsi zetu, maanake masala ya nafsi yakiongea tayari ashaingia elimu ya tasawuf. Maanake lazima upate shekhe akuongoze, shekhe akufundishe, shekhe akufungulie wazi tariqa, njia ile ambayo kwamba itakufikisha. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, tafuteni njia, tafuteni njia ambao kwamba itawapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam al-Busiri asema man li biraddi jimahin min ghawayatiha kama yuraddu jimahu al-khayli billujumi. Man li, nani atatakafal mimi biraddi jimahin, atanisaidia mimi na nani mimi ambao kwamba atanisaidia, atatakafal, atanidhamini mimi biraddi jimahin, kukiregesha kiwi ukali wa nafsi, min ghawayatiha, kutokamana na kupotea kwake hii nafsi, kama yuraddu jimahu lkhaili, kama inavyoregeshwa kiwi cha punda, bilujumi, kwa lujamu zile zinazotiwa kwa punda zile ambazo kwamba zamsaidia ule punda au farasi ambao kwamba itakuwa zamkontroli aende huku au aende huku. Kwa hivyo tuache Alimamu al-Busiri auliza nani atakuja kunisaidia kuiregesha nyuma nafsi. Kwa hivyo ni mimi na wewe tujiulize, nani ambaye kwamba atatusaidia kuregesha nafsi zetu nyuma, nafsi ambazo kwamba zimetoka taani, zikitiwa lijamu hazisikii, zikitandikwa hazisikii. Nani ambaye kwamba atatakafal kutusaidia nafsi zetu? Mwenyezi Mungu aziongoze nafsi zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.